Na mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye exclusive interview on the microphone Abu Bakri Mwana Juma Juma Abu Bakri, na hapa niko na mchambuzi wa burudani El Mando, tunapiga story mbili tatu kama kawa.
Unyama baba.
Shwari.
Abubakar. Unanikumbusha Abubakar Sadiq.
Eh baba.
Yeah, inakuwaje ndugu yangu?
Shwari kabisa.
Nyama kabisa ya.
Tumeshuhudia show za vilabu viwili Simba na Yanga, lakini kubwa zaidi ni kwa wasanii Mbosso pamoja na Zuchu. Kila mtu ameperform kwa namna yake na kila mtu amefanya vizuri of course. Tukianzia kwa Mbosso Khan Mushelele, show ya Mbosso Khan ilikuwa ni show ya aina gani kwa upande wako?
Tuanzie kwa Mbosso. Of course nilizungumza hata mimi kwenye kipindi.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza nimeshuhudia show kali ambayo imefanywa na msanii wa Tanzania, lakini ambayo kafanya uwanja. Nazungumzia show za viwanjani kwa sababu tuna ushahidi wa show ambazo zinafanyika uwanjani, na hivi vitu havijaanza muda sana, useme labda miaka ya nyuma hatukuwepo. Tumeanza juzi juzi, wote tunashuhudia wakati hizi show za wasanii zinaanza kwenye show hizi kuleta wasanii hivi, competition kuanza hivi. Zamani ilikuwa ni mpira tu na Simba walianzishaga ile tamasha, unajua waanzilishi ni Simba, baadaye Yanga nao wakaamua kuiga. Miaka ya juzi tu 2010 na ngapi ndio vitu vimeanza.
Yeah.
So Simba Day ndio zikaanza na Yanga Day, ushaelewa. So baadaye wakaanza kuita wasanii na wote tuna ushahidi wasanii ambao wameshawahi kuperform. Zamani ilikuwa kawaida, lakini bado ushindani kuwa mkubwa, ndio wasanii wakaenda kuwa wakubwa, wanaalikwa na nini na nini. So tumeshuhudia show nyingi sana. Of course katika show zote ambazo mimi nimeshuhudia kiukweli Mbosso, was amazing bro. Yaani kiukweli tusitake unafiki, na hii inazungumzaga nasemaga tusiongee kwa ajili ya faida ya mtu. Tukiongea kwa ajili ya industry itasaidia hata wasanii wengine kuweza kujituma, kuweza kubadilisha baadhi ya vitu. Mbosso ukija kwenye swala la kushika mic kuimba, unajua kuna vigezo ambavyo tunavihitaja.
Yeah.
Hatuwezi tu kusema kwa sababu ya feelings zako. Unajua kila mtu light tungekuwa tunatumia feelings za watu kutaja show ipi ni kali, tungekuwa tunaharibu sana.
Ndio.
Lakini kwenye show kuna vigezo ambavyo msanii akitimiza ndio tunasema msanii kafanya show. Kama msanii kaweza kutimiza vile vigezo, so tunaamini ile show ni kali. So lazima msanii ufanye baadhi ya vitu. Hii swala la ubunifu, creativity, sio kuingia na vitu. Hizi ni mbwembwe ambazo sasa kwenye show hazihusiki.
Yeah.
Utaingia na mbwembwe zako, utaingiza, si utaenda na helicopter, utaenda na train, utaenda na nini, wherever. But tunachosubiri nini? Kuimbiwa, msanii aimbe.
Ndio.
So kuna vitu msanii akivifanya kwenye kuimba, tunasema msanii kafanya show kali.
Yeah.
Lakini interest sio kwenda na mbwembwe, ni vitu ambavyo pia zinaongeza thamani. Sio kwamba havina msingi, ila vinaongeza thamani kwa msanii kuonyesha kwamba naye kafanya show kali, kaingia na interest nzuri, kawa na mbunifu. Lakini hivyo ubunifu havitoshi tu kuita show kali. Sasa kuna vitu vingine ambavyo msanii akifanya sasa ndio unasema mwamba kafanya show kali sana. So umeshanielewa vizuri?
Yeah.
So kiukweli ya Mbosso kwangu mimi, I bet Mbosso.
Yeah.
Yeah.
Noma sana. Tukija kwa bibi Zuchu, ndio.
Labda hapo, labda kwa kufaida ya watu wengine, nimetaja vigezo. Mtu atauliza vigezo gani? Kwa sababu lazima tuweke ili watu wafahamu.
Ndio.
Ukiondoa interest, yani namna ya uingiaji wa msanii ambao watu unaona chini ukaingia na wale tunakuja kama mazombi na wale mazombi na nini, that was amazing. Zuchu umeona jana kaingia na kile kidude kile kinafunguka hivi kama kiboga fulani.
Kibogo.
Hizo ndo interest ambazo tunataja ambazo zinaongeza credibility kwa msanii kwenye kufanya show. Sio kitu muhimu sana na sio kitu kibaya, ila haimaanishi ukiingia vile ndio umefanya show kali. Na ili watu wengi hawajui. Yaani ukiona mtu kaenda na interest kali hivi basi, au kwa mfano kipindi kile Biggie alienda na helicopter, au kipindi kile Harmonize aliingia na kamba, why hatuzimention hizo show? Kwa nini leo ukimuuliza shabiki show ya Diamond ya Simba alienda na helicopter hawezi kutaja kama show kali? Kwa sababu of course interest yake ilikuwa kali. Je, uwanjani ulifanya nini? Harmonize alishuka na kamba. Yes, interest yake ilikuwa kali. Alifanya nini kwenye kuimba? Ndio hapo tunaposema hatuwezi kuzirate. Mbosso kaingia si anatembea? Si kaingia anatembea?
Yeah.
Na watu wake nyuma. Why tunasema sio Mbosso kali na kaua? Kwa sababu performance ndio kitu ambacho kinampeleka msanii uwanjani. Kuimba. Mshanielewa? So, interest ni one, inaongeza kitu. Na ndio maana hata Mbosso yeye alituonyesha kwanza clip ya mwanzo ile kama Mad Max wamefungwa kama yale ma movie fulani ya mazombi ya zamani ya Mad Max, yale watu fulani hivi. Vigezo gani ambao msanii akivitimiza atakuwa na show kali? Interest of course ipo, ila sio shida sana. One, confidence ya msanii anapokuwa jukwani.
Ndio.
That was amazing. Mshanielewa?
Yeah.
Confidence ya msanii. Yuko uwanjani ana confidence, unaona msanii huyu hatetemeki, anajiamini. Pili, kumiliki jukwaa. Mshanielewa vizuri? Kumiliki jukwaa kuna vitu vingi sana hapo.
Sawa? Kumiliki jukwaa yani kuhakikisha katika kila sehemu mashabiki wote wanakuona vizuri, wanafanya nini, unakuwa mchangamfu. Tatu, connection yako na mashabiki. Connection ya mashabiki ni nini? Connection ya mashabiki hapa nitaunganisha na ya nne, selection ya nyimbo. Umeshanielewa? Connection na mashabiki na selection ya nyimbo ni vitu ambavyo vinaendana. Kwa nini? Lazima nitoe nyimbo ambazo, nichague nyimbo ambazo zitanifanya mimi niimbe nao. Yaani niwafanye tuwe kitu kimoja. Waimbe na mimi, wazihisi hizi nyimbo za kwao. Hapo ndio connection ya wewe na mashabiki zako. Umeshanielewa vizuri? So, connection ya msanii na shabiki inakuja kutokana na wewe wimbo unao perform au selection ya nyimbo zako unazochagua. Lazima uchague nyimbo ambazo ni popular, alafu zinafahamika, zinapendwa. Sio tu popular, zinapendwa. Ndio maana hata juzi jana Zuchu hajaperform Sukari, lakini ndio wimbo wenye namba nyingi. Kwa sababu gani? Umeshanielewa?
Ndio.
So, msanii ana perform, anachagua nyimbo ambayo mimi nikikaa natakuwa niimbe nao. Hapo natengeneza connection ya mashabiki na waleta wafili kwamba hili ni la kwao, na ndio maana hata Mbosso wakati perform, nimependa hiyo. Vipi na hii? Anawaimbia tena. You see, yani okay, shabiki mtuimbie tena. Ipi? Kuna kitu nakitengeneza kwenye akili. Why Mbosso anauliza mashabiki, vipi na wape na hii? Why? You need, unatakiwa kutengeneza mazingira shabiki akusikilize. Kwani anataka kusema nini? Ngoja niwape na hii. Ipi? Kwa mtu anakaa, anataka kunipa nini? Unawaimbia. Sasa hapo unatengeneza connection yako wewe na mashabiki zako. So you have to talk. Unatakiwa kuongea nao. Na ndio maana performance za wasanii wengi huwa wanashuka chini, wanachukua shabiki anacheza naye, au anafika sehemu anatoa mic anampa shabiki naye anaimba anampa mic. Wanafanya yule akina Ayra Starr, akina Tems, akina Chris Brown, wasanii wengi anaweza kumpandisha Chris, anampandisha shabiki juu. So mashabiki unawafanya huyu katufanya sisi ni jambo lake, yani jambo lake ni jambo letu. Na ndio maana anaweza akachukua shabiki kapanda naye, kacheza naye, anashusha anapandisha mwingine. Sasa hiyo ni connection ya msanii na shabiki. Usiende kufanya kama mko kwenye vita. Mimi naimba, unaonaga show ya Rema ya Trace Zanzibar. Hakutaka hata kuongea na shabiki. Sasa ile kwa msanii ni mbaya. Yaani yeye kaimba pa, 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 phew, kaka. Sisi sio maroboti. Na ndio maana tumekuja kukutazama, we need something new. So msanii kuna vitu kivitimiza, tunasema mwanangu umeua. Yaani sio kwamba msanii ataimba na kitu kipya kuonyesha kwamba show kali. Kuna vitu kivifanya jukwaani, sisi tunakupa credit, umefanya show kali. Sasa katika vile vitu vyote ambavyo nimekutajia, Mbosso katimiza vyote.
Kwa hiyo kwa mantiki yako Mbosso akapiga show kali.
Kali. Wala hiyo tu, ndio maana nimekuambia kitu kimoja. Tukitaka kuongea kwa ajili ya game, lazima tuzungumze kweli. Ila tukitaka kwa ajili ya kupraise mtu fulani, unajua, unajua. No, hakuna kujua. Mbosso katimiza vigezo vyote vya msanii kufanya show kali. Simple.
Ndio.
Yaani katika vigezo ambavyo msanii anatakiwa kuvitimiza ili afanye show kali, Mbosso kamaliza vyote. So kwangu mimi I bet Mbosso. Sio mimi tu, muulize hata shabiki yote. Yaani wewe nenda kakae kwenye media yako Cawabe, toa tu challenge. Ukitaka kufanya research, anza na watu wako ambao wa karibu tu.
Yeah,
Sawa? Toa tu challenge tu. Toa poll kwenye Instagram, nani katisha Mbosso na Zuchu? Utaona tu comment. Why? People waliona, wali feel it. Yaani people they feel it. Unavyoimba wana feel. Kwa sababu shabiki anawezaje kufeel? Unatengeneza mashabiki. Hivi kati ya Diamond na Mbosso nani mkubwa?
Diamond.
Kati ya Alikiba na Diamond na Mbosso nani mkubwa?
Alikiba.
Why hatutaji show ya Alikiba ni bora? Why hatutaji show ya Diamond ni kubwa? So haimaanishi ukubwa wako ndio unaweza ukafanya vile. But unaweza ukawa mkubwa ukafika uwanjani ukashindwa kutimiza vigezo vya show yako kuwa bora. So ukitimiza vile vigezo vya show kuwa bora, hata kama ukiwa msanii unaanza kuchipukia, we noma. So umeshanielewa ndugu yangu?
Yeah.
So for me Mbosso was the best, na hiyo mimi nimerate katika ndio show bora ya muda wote ya uwanjani.
Yeah.
Ninachozungumzia show, nazungumzia msanii kuperform. Zingine vizuri. Nazungumzia msanii kuperform, sijazungumzia mbwembwe kwamba kapanda na ndege, kaja na helicopter, kaja na nini. Msanii kuperform, kwa sababu msanii anapoenda uwanjani kazi yake nini?
Perform.
Hivi vitu vingine ni mbwembwe. Yaani watu wengi wanaamini hivi vitu hivi inafanya ndio show. Show sio hiyo. Show ni wewe kushika mic, kutimiza vile vigezo ambavyo nimekutajia pale. Umenielewa mwanangu Abubakar?
Yeah.
That's so good.
Bana, jana Zuchu ameingia uwanja wa Benjamin Mkapa. Watu wanasema kaingia kama Doja Cat, manake ndio vitu ambavyo tumevizoea kwa Marekani pia wanavifanyaga sana hivyo, kwenda na set jukwaani na vitu kama hizo. Lakini tunaweza kusema kwamba Zuchu ndiye msanii wa kwanza wa kike kufanya vitu kama vile, kwa sababu hata Rayvanny huwa anapandaga pandaga jukwaani na set na vitu kama hizo. Kwenye ile show ya Zuchu jana, kuingia kwanza na madansa wengi katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale ilikuwa ni sahihi ama kuna namna ilibidi wapunguze madansa alimradi awe na madansa?
No, issue ya mashabiki sio madancers tu kidogo sana.
Sio shida.
Ndio.
Wakina Michael Jackson watu gani walikuwa wanaingia na madensa karibia vijiji.
Uwanja mzima.
Sasa hapo tushangaa nini ndugu yangu? Swala la madancers sio shida.
Yeah.
Ya, wale mimi ukiniuliza kwenye upande wa madancers, nitasema why apunguze. Why? Kwani wamezuia nini? Oh, mimi kwa issue, ukiniuliza upande wa madancers ilikuwa ni sahihi kupunguza au kuingia na wote. Mimi nasema it's normal, vitu vya kawaida tu hivyo.
Na kuingia na ile boga design kama ile, kwa upande wako umeiona creativity imetulia, katuletea kitu kipya, ama kuna namna pressure ya kutoka kwa Mbosso, kwa sababu Mbosso kafanya show kali sana. So ukiwa kama msanii lazima uwe na pressure kubwa, ukizingatia show inakuja mbele ni yako, kwa hiyo lazima uwe na pressure kubwa. Kuna namna ile creativity ya Zuchu ilikuwa imetulia, ama kuna namna ilikuwa kidogo kama imepwaya pwaya?
Mimi nazungumza ukija kwenye creativity, umeona unavyohama? Tumetoka kwenye show, nimekuelezea show. Umekuja kwenye creativity, hujataja show, si ndio?
Creativity. Ndio.
Kwa maana yake ni kwamba kati ya show ya msanii na creativity ni vitu vile ambavyo havikai sehemu moja.
Vinajitenga. Yeah.
Kuna creativity alafu kuna show. Si ndio?
Ndio.
Haya. Umeuliza swala la creativity, eh? Creativity. Kwa nini wasanii wanafanya creativity? They need, yani wanahitaji watu kuongelewa. Msanii anapoongelewa kwake ni biashara.
Yeah.
Umeshaelewa?
Ndio.
So msanii anapofanya creativity anahitaji nyie mzungumze. Haimaanishi creativity mbaya au nzuri.
Au nzuri.
Anachotaka ni nini? Story, headline, headline, headline kwenye magazeti, kwenye media, kwenye online huku social media, kila kona. Msanii anapozungumza leo ndugu yangu Bakari.
Ndio.
So msanii anatengeneza mazingira yoyote azungumziwe. Aweke historia, watu wazungumzie. Ndio lengo la msanii. Zamani kulikuwa kuna social media, walikuwa wanataka kwenye media na kwenye magazeti. Akina Michael Jackson, wasanii wakubwa huko. Kwenda anashuka na lidude, anafanya nini? Wote wanatengeneza story. Sawa? Point ni kuburudisha. Lakini point kubwa kutengeneza story ambayo kwake ni biashara. Na ndio maana hata juzi kwenye show ya Chani nilizungumza, Zuchu amezungumziwa Kenya nzima. Kwake ni biashara. Wanamponda hajui kuimba, hajui kuimba, kafanya show mbovu, Kenya nzima. Mara alitutukana, mara kwake ni biashara. Tayari Zuchu amepata fan base nyingine, watu ambao walikuwa hawamfahamu wamejua Zuchu ni nani, wameingia Google, wamesearch, ah, msanii wa Diamond, yeah, kutoka Tanzania. Tayari umepata watu katika watu 100, huwezi kukosa watu 10 kaka wakakufuata.
Sure.
So maana yake ni kwamba msanii anapoenda uwanjani, hizo mbwembwe zote anazofanya, kwanza anataka story, pili kuwapa nyie burudani. Kwanza nirudi sasa kwenye performance ya kwenye creativity ya Zuchu. That was the best. Katika interest ya wasanii mimi nimewahi kushuhudia, that was the best ya Zuchu. Kabisa. Yaani kuingia na ile dude. Best. Listen, creativity ni wewe ndio unajua unalenga nini kichwani kwako.
Ndio.
Sio unaelewa? Sio shabiki. Yaani wewe ndio unajua mimi natakiwa niingie hivi kwa nini? Yaani haitakiwi kukaa pale msanii akae pale amwambie shabiki, mnajua kwa nini nimeingia na ile dude? Nimeingia na ile dude kuwatisha. Msanii ndio anajua target yake ni nini. Kwa nini anaingia nalo? Tumeshanaelewa vizuri?
Yeah.
So, msanii haijalishi anaingia na nini. As long as katafuta njia yake ya kuingia kwake. Unaona Divoice kaingiaje jana? Mara papo kaonekana yuko katikati ya mashabiki. Si ndio?
Ndio, yeah.
Ni interest yake. Yeye ndio kaona creativity kwake. Na kuna kitu labda akaona kitamjiongezea. So kija overall sasa kimuziki, creativity ni creativity. Ila creativity bora ni ile ambayo itaendana na kitu unachokifanya. Nielewe hiyo vizuri ndugu yangu Bakari. Creativity ni creativity. Ubunifu ni ubunifu. Ubunifu bora ni upi? Ni ule ambao utaufanya unaendana na kile kitu unachokifanya. Unaendana na muziki. Mimi hiyo ya kuingia na ile dude mimi nimependa nzuri. Lakini mimi ukiniambia katika scene zote zile setup zote za Zuchu, setup ambayo watu walikuwa wanabadilisha makoti. Man, that was amazing my brother. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Zuchu alikuwa ana perform kuna kidude kama kijukwaa alafu kimechorwa picha ya speaker.
Yeah.
Sasa hiyo ndo creativity bora ni ipi? Unafanya kitu ambacho kinaendana na mazingira. Umeshaelewa? Usiende pale na magari ya mashamba. Huendi kwenye matamasha ya shambani. Unatakiwa uende na kitu ambacho mtu anapata picha hata kama hakusikii. Anasikia tu mdundo, anapata picha huko kafanya kwa sababu ya muziki. Creativity ya tatu, Zuchu anaperform ule dada kama Mwarabu anafanya na inaendana na ngoma yani.
Ndio.
You understand that?
Yeah.
Yes, but that was too much. Too much kwenye biashara yote, hata kwenye maisha. Too much is harmful.
Yeah.
Ushanielewa? Too much is harmful. Too much ikiwa harmful, msanii anatoka kwenye focus. Vitu vingi vinamchanganya.